Kifungu namba 22 cha sheria ya famasi sura namba 311 kinatutaka sisi kama wanataaluma kabla ya tarehe 31 Disemba ya kila mwaka kuweza kuhuisha majina yetu katika register kwa utaratibu maalum ili uweze kupata leseni kwa ajili ya kuweza kuendelea kufanya kazi za kitaaluma kwa mwaka unaokuja. Lakini haitoshi kuhuisha jina, haitoshi kupata leseni. Nitoe wito kwa wafamasia, kwa fundi dawa sanifu na fundi dawa wasaidizi ambao wako katika maeneo mbalimbali ya kazi kuweza kuzingatia miiko na maadili ya taaluma, kuweza kusimamia huduma zile ambazo kwa mujibu wa sheria tumepewa jukumu hilo la kuweza kusimamia. Dawa si biashara, dawa ni sumu, hivyo tunapashwa kuhakikisha kwamba zinatolewa kulingana na miongozo ya wizara iliyopo na sisi ndio tunawajibika. Swala la uuzaji holela wa dawa hili limekuwa ni tatizo sugu hapa nchini kwetu, na mwaka huu Mheshimiwa Waziri ameidhinisha kanuni za uuzaji, usimamizi wa uuzaji wa dawa za cheti. Nitoe wito kwa wataalamu wenzangu kuhakikisha kwamba kanuni hizi wanazisoma, wanazielewa, kwa sababu ni jukumu letu sisi kama wafamasia, sisi kama wataalamu ambao tuna watu tunaowasimamia kuhakikisha kwamba dawa zinatolewa kwa kuzingatia miongozo ambayo ipo, na hatutasita, baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye atakwenda kinyume na kanuni hizo.